Naam, karibu tena mtazamaji wa Manara TV once again. Ninayo furaha sana siku hii ya leo kukualika katika anniversary ya mwaka mmoja tangia kuanzishwa kwa grupu ama tawi la Yanga Unbeaten 49 Fans. Wenyewe wanakuambia kwamba we rise.
This is one.
Aha. Bwana, nakumbuka mbali kidogo takribani miezi 12 na siku zake zilizopita, Yanga Unbeaten walipozindua rasmi tawi lao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kipindi hicho nikiwa katika kituo kingine kabisa. Tulikata keki kwa pamoja tukazindua hili tawi baada ya EF kuharibu ile na kuifanya rasmi Unbeaten 49. Na siku hii ya leo niko hapa kuja kusherehekea nao kwa pamoja kabisa katika kutimiza mwaka mmoja. Katika huo mwaka mmoja mambo gani hasa yametokea? Mimi na wewe hatufahamu, lakini nipo na baadhi ya wanachama, baadhi ya wahusika ama members wa group la Yanga Unbeaten. Nikianza na Wema. Wema, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah, mzima kabisa.
Bwana, mnatimiza anniversary lakini umekaa kinyonge sana. Yaani furaha kama haipo hivi.
Hamna, niko happy.
Au matokeo ya jana?
Hivyo hivyo.
Pole.
Asante.
Mlitarajia vile jana?
Hapana. Kiukweli hatukutarajia hivyo, lakini ndo mchezo na umeona kabisa wachezaji wetu wamejituma vile walivyotakiwa, lakini haikuwa bahati yetu. So acha tarehe 2 tukutane tena na.
Mnajipanga vipi kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Ahly?
Tumejipanga, tutaona wachezaji wetu vile wanavyopewa maelekezo na kocha na uongozi, watafanya hivyo hivyo. Yeah.
Bwana, nimeona ng'ombe bwana, Makonda kapeleka ng'ombe katika eneo la Jangwani pale. Wale ng'ombe wa mwanzo mlokula walitoka wapi na wanatoka wapi?
Yeah, wa mwanzo ilikuwa ni mdau kutoka, ilikuwa ni Geita. Yeah, alijitolea, aliguswa, ndo tukaletewa wale ng'ombe, lakini sasa wamekuja wengine, kwa hiyo tunasubiri tamko kutoka kwa uongozi wetu. Watakachosema tutakifuata.
Yanga Unbeaten Fans 49. Takribani mwaka sasa rasmi leo umetimizwa mwaka. Katika ule mwaka mmoja, hebu nipe siri fupi, ilikuwaje kuwaje mpaka ile group likaundwa? Waanzilishi wake ni wakina nani na unajivunia nini mpaka siku hii ya leo katika kutimiza mwaka? Wewe ni miongoni mwa watu, maana nakumbuka siku za mwanzo nilikuona na leo pia nakuona.
Yeah, kuna vichwa vya watu vilikaa vikaona kwa nini tusienzi kitu? Ni kitu kizuri, unbeaten mara 49 sio mchezo. Watu wanafika wanacheza game mbili tayari washafungwa, lakini mara 49 wakasema, viongozi wenyewe wakakaa wakasema we have to do things, iwe endelevu. Kwa hiyo tumetimiza mwaka, we are happy, na umeona kama tulivyokusanyika hapa, bado wengine hawajafika, lakini tunajivunia hicho kitu na ni moja ya mafanikio ya rais wetu aliyoyafanya. Lakini pia kiongozi atasema kwa nini alilala akaota au ilikuwaje, atazungumza vyote.
So far wewe kama mwanafamilia unajivunia nini?
Yeah, najivunia kwanza kuwa miongoni mwa kundi hili la Unbeaten. Lilikuwa ni group la online, lakini nowadays ni tawi, and kupitia hili tawi nimepata kadi yangu, ni mwanachama hai kabisa, na mechi inayokuja nadhani nitapata discount. Kwa hiyo I'm happy kwa hiyo, lakini pia nimetengeneza marafiki wengi wengi sana. Lakini pia tunashirikiana kuacha tu mambo ya group, tumekuwa familia zaidi. Kwa hiyo yani ikitokea swala la ili group najitoa sana kwa sababu nao wanajitoa. So hatuishii tu kwenye mipira, pia na mambo ya familia pia ipo.
Katika kuenzi huu mwaka mmoja, kitu gani hasa kilikuwa kinakutatiza, kinakupa ugumu kuelekea mwaka mwingine ungetamani kifanyiwe mabadiliko?
Tutazungumza.
Changamoto zipo, ni kama rais anapotembelea mkoa au sehemu huwa anasikiaga changamoto na kuahidi watu kwamba mabadiliko. So nini wewe hasa kilikuwa kinakupa ugumu na ungetamani kifanyiwe mabadiliko?
Yeah, changamoto ni nyingi, lakini kama viongozi wetu tutakaa hapo tutazungumza, na mimi kama mdau au kama moja ya mwanafamilia wa Unbeaten tutazungumza. Wapo ambao ni wana group wetu ambao ni tawi letu Unbeaten, lakini hawaparticipate chochote. Kwa hiyo wanaanza kujifikiria ni mtoe au ni mwache. Wanapo hali ya ugumu sana viongozi. Lakini pia changamoto nyingine ni ile kiongozi labda ana announce kitu, lakini support inakuwa Ndogo sana. Kwa hivyo tutavizungumza, lakini Unbeaten kama Unbeaten tuko vizuri sana. We are happy na viongozi wetu. Kwa hiyo tutazungumza vyote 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 hapa. Yeah.
Kila la heri.
Thank you.